Hatujachelewa. Kuna mtu amesema mmechelewa. Hatujachelewa. Chama chetu kina utaratibu, lakini chama chetu kina misingi yake. Misingi ya chama chetu haiamui mambo barabarani. Linapotokea jambo tunakutana, linajadiliwa kwa kina kupitia taratibu ambazo ziko kimaandishi ama kupitia taratibu ambazo zimewekwa makusudi ili kuheshimu misingi hiyo ambayo nimeisema, na msingi mkuu ni katiba, kanuni pamoja na taratibu. Kwa hiyo ni wakati muafaka kwa CCM kukutana na kutoa kauli hii kwa Watanzania. Bado niendelee kuwasihi Watanzania kwamba waendelee kukiamini chama, lakini waendelee kuiamini serikali. Na kwenye hili ukisoma ibara ya 20 tumezungumza vizuri sana kwenye hilo swala la tozo ambalo kuna ndugu yangu mmoja ameuliza hapa kwamba yawezekana tumechelewa ama na tunakwenda kwenye ziara. Hapana, hatujachelewa. Nilikuwa napitia kwa haraka haraka, na ndiyo maelekezo ya ilani yanavyosema kwamba kila penye vikwazo Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinapunguza vikwazo hivyo kwa ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa kila Mtanzania. Kwanza kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Ukisoma ilani kifungu A, kifungu B, kifungu C kimezungumza vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo mifumo hii ya TEHAMA itakwenda kutumika katika kipindi cha 2020 2025. Na kwenye hilo tumesema kwamba tutatengeneza mpango kabambe 2019 2020 2029 2030 ambao utatoa mwongozo na utatuelekeza namna nzuri ya kwenda katika mifumo hiyo ya TEHAMA. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba haya ambayo tumeyazungumza ya kutoa ulinzi kwa Watanzania kwenye mifumo hii chama kinasimamia, na ndio maana nikasema kwamba Watanzania waendelee kutuamini, lakini Watanzania waendelee kuwa watulivu kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata swala hili la tozo litashughulikiwa kama ambavyo chama kimejadili na kuielekeza serikali.